Okay, Mwaipaja, nadhani process zote kama tulivyomsikia Mrisho Mpoto kule ndani alikwambia kuhusu kijana Pascal, sasa safari imewadia kwenda nje, lakini kubwa zaidi tumemkuta hana passport. Na wewe pia ni msemaji wa familia na umekuwa ukishughulikia vitu vingi sana, na safari ilikuwa hata kama leo au kesho mtu aondoke. Tatizo nini? Mmekwamia wapi?
Hatujakwama kwa sababu sisi tumeshaanza mchakato. Kwa sehemu yetu tumeshaandaa zile taratibu zote ambazo zinatakiwa, na kikubwa ambacho kinatakiwa kwa sababu Pascal alikuwa anatakiwa aondoke wiki hii. Kwa hiyo ambacho tunakiomba tu ni kwamba mamlaka inayohusika hasa uhamiaji na mamlaka nyingine ziweze tu kuharakisha, kwa sababu jambo la Pascal ni jambo la dharura, anaenda kwa ajili ya matibabu na jambo la haraka sana.
Lakini ni muda mrefu mlikuwa mnalifahamu hili swala kusafiri. Yaani mlikuwa mnaomba safari ama mnaomba mgonjwa akatibiwe nje lakini hamna passport.
Ni kweli, na unajua issue ni kipaumbele. Jambo la kwanza kabisa ilikuwa ni kupata uwezekano wa kusafiri. Sasa uwezekano wa kusafiri umepatikana, kinachofuata ni zile taratibu zinazoendelea. Ni kama vile mtu ambaye alikuwa anatafuta nauli ya safari alafu ndo akakata tiketi. Kwa hiyo jambo la Pascal ni kwamba ni kweli alikuwa hana hizo document kwa sababu nyingine zilipotea, nyingine zilikuwa zimeisha muda wake. Sasa baada ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda kufanya sehemu yake, kuamua kujitolea kulibeba swala hili, ndio sasa na vitu vingine vinaanza kufunguka. Kwa hiyo tumeanza kuona uwezekano wa passport inatakiwa kwa haraka, uwezekano wa maandalizi mengine ya safari. Hapo mwanzo ni kweli kulikuwa kuna matumaini ya safari, lakini utakataje tiketi kabla hujajua hata kama nauli unayo. Kwa hiyo kimsingi ilikuwa ni jambo la kipaumbele, na tunashukuru kwamba mkuu wa mkoa amelipushi sana swala hili, na hata hii michakato ambayo tumeshaianza sasa hivi ni moja ya jitihada zake kuhakikisha kwamba Pascal Cassian anapata hati za kusafiria pamoja na mke wake na wengine wote ambao wanahusika, ili aweze kuanza matibabu ya swala lake kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ni jambo kwa upande wetu sisi tumeshalianza. Tumeshaandaa, tuna barua kwa mfano hapa, tuna barua ya utambulisho kutoka ofisi za mamlaka ya serikali za mitaa na ofisi za NIDA na pamoja na ofisi za vizazi na vifo. Kwa hiyo zote hizi zinahitaji msukumo wa haraka zaidi katika mamlaka zinazohusika ili ziweze kufanyiwa kazi kwa haraka na Pascal aende kwenye matibabu nchini India.
Kwa hiyo process ndio imeanza hivi leo, lakini safari nadhani iko tayari. Hata mtu kama ingekuwa mna passport ingekuwa ni kesho mtu anaondoka kesho kutwa. Kwa hiyo mgonjwa sasa anaendelea na maumivu ili kusubiria passport. Kwa tafsiri hiyo inamaanisha
Ni kwa tafsiri ni kwamba mgonjwa sasa hivi, na hata sio tu mgonjwa, hata hospitali yenyewe ya taifa ya Muhimbili tayari wanasubiri tu passport ili waweze kumruhusu aende kwa ajili ya matibabu. Hapo walipo hawezi kumruhusu kwa sababu tayari mkuu wa mkoa alishaagiza taratibu nyingine zifanyike. Kwa hiyo Pascal anasubiri passport na hospitali pia anasubiri hizo document muhimu ili ziweze kumruhusu. Na kimsingi atatokea hapa hospitali kwenda moja kwa moja uwanja wa ndege kwenda nchini India. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba jambo kubwa linalosubiriwa ni passport kuweza kutolewa kwa wakati mwafaka. Na wakati mwafaka unajua tuna siku kama mbili hivi zilizobaki. Kwa hiyo tunategemea labda kesho na leo na kesho, labda na kesho kutwa mpaka kufikia Ijumaa kila kitu kimekamilika.
nini wito wako sasa kutokana na udharura huo na mazingira yalivyokuwepo, kwa sababu huenda sasa mgonjwa anaweza kukosa safari kwa kisa passport.
Wito wangu mimi kwa mamlaka inayohusika hasa uhamiaji, kwa sababu jambo hili kama nisema jambo la Pascal ni jambo ambalo linafahamika. Ninaomba tu kwamba wale wanaohusika na mchakato wa utoaji wa passport waweze kuitoa hiyo passport kwa haraka zaidi ili asiendelee kupata maumivu wakati tayari hospitali yetu ya taifa Muhimbili imeshafanya mawasiliano na wenzetu kule nchini India, wameshafanya mawasiliano na daktari anayehusika. Kwa hiyo katika hatua hiyo tunaomba uhamiaji kiukweli watupe ushirikiano kama ambavyo mkuu wa mkoa ametupa ushirikiano, na kikubwa zaidi mkuu wa mkoa bado asituache kwenye hili kwa sababu ndio jambo lake. Ndio jambo lake. Kuna vitu vingine hawezi kufanya yeye mpaka wengine pia wafanye, lakini vile ambavyo anaweza kufanya yeye tunamuomba sana aweze kuvisimamia. Hizi vya serikali ya mtaa vimeshakamilika kila kitu. Swala la uhamiaji ni jambo ambalo liko kwenye mamlaka, lakini pia lipo kwenye mikono ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo akilipush basi tutaweza kupata passport kwa wakati mwafaka na Pascal ataondoka na tutamuaga ili aweze kuanza safari yake ya matibabu nchini India.
Kwa hiyo mkuu wa mkoa sasa hivi mnamuomba tena ashughulikie issue za passport.
Unajua mkuu wa mkoa ndio kila kitu kwenye mkoa wake, uhamiaji wako kwenye mkoa wake, ana vyombo vyote hivyo. Kwa hiyo yeye kwa nafasi yake bado ana nafasi ya kuweza kufanya jambo lolote. Kama ambavyo unaona alitamka tu kwenye mtandao Akaongea na wahusika, Pascal apokelewe Muhimbili, vipimo vifanyike, vikafanyika. Kwa hiyo naamini katika mchakato huo pia anaweza akawasiliana kwa haraka zaidi na mamlaka zinazohusika ili aweze kuweza kuhakikisha kwamba Pascal anapata hati za kusafiria pamoja na mke wake na wale ambao watakuwa wapo kwenye ile orodha ya watu ambao wanasafiri pamoja na Pascal kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo tunamwomba sana mkuu wa mkoa kwa namna ambavyo amekuwa akifanya kazi katika kushughulikia mambo ya dharura na mambo mengine, basi na hili pia aweze kuendelea kuliangalia kwa ukaribu zaidi ili Pascal asiendelee kubaki hapa hospitali wakati tayari kila kitu kimekamilika.
Okay.